Katika influencers wa kike, wasanii wa kike, waigizaji wa kike na wana mitandao wa kike ambao sometimes huwa ni watu wanaishi maisha yao pasipo kujali watu wengine watasema nini, basi ni Gigy Money. Gigy Money yeye haofii wala haogopi kuona mpo wangapi, mnafanya nini, na ni kitu gani ambacho mnakifanya dhidi yake ama ni kitu gani kinachoendelea dhidi yake, ila yeye ni mtu ambaye anasimamia msimamo wake, ni mtu ambaye anasimamia yale ambayo anaamini yanawezekana kwa namna ya kwake. Sasa Gigy Money kupitia vyombo tofauti tofauti vya habari aliulizwa bwana kuhusiana na ngoma mpya ya Harmonize. Tunafahamu Gigy Money kidogo ana utofauti na Wasafi. Basically ni Zuchu katika kipindi kile ambacho kulikuwa na skendo kuhusu Diamond Platnumz, na ye mwenyewe alishawahi kusemaga kwamba yeye hajawahi kutoka na Diamond Platnumz, lakini pia watu wanamsingizia na kumfanyia hivyo. By the way, anasema ni mambo mengi ambayo ameyafanya kwa ajili ya Wasafi, lakini wao ama hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz haonyeshi moyo kwenye hili. Lakini alipoulizwa kuhusu namna ambavyo Chris Brown ameshow love na kuonyesha kuipenda ama kuvutiwa na Koma Sava ya Diamond Platnumz, majibu ya Gigy yalikuwa ni haya. Sasa hapa ndo utaelewa kwamba huyu ni dada mwenye roho ya kiume, ni dada mwenye moyo wa kiume, ni dada ambaye hapendi kubeba vitu moyoni. Amesema yeye hata kama ana tofauti na msanii hawezi kuwa na utofauti na producer aliyetengeneza beat, wala hawezi kuwa tofauti na producer aliyetengeneza hiyo vibe ama sauti ya huyo msanii. Yeye mradi it's a good music, ata vibe nao. Aliulizwa, wewe ulipokeaje ama uliisikiaje mara baada ya kuona Chris Brown kamposti Harmonize, I mean hey, da sije nikapigwa hapa. Kamposti. Aliulizwa kwamba ulijisikiaje mara baada ya kuona Chris Brown ameposti akicheza nyimbo ya Diamond Platnumz? Huyu hapa Gigy Money, msikie alichokijibu.
Nimeona nimeshtuka wewe, nilikuwa nakunywa maji nikarudisha. He? Hatari. Mnajua kwenye sifa msifie, kwenye kuponda mpondeni. Mawe mpeni, maji mmwagieni, unanielewa? He did great. Mimi mwenyewe nyimbo yake nacheza sababu kama inatatizo na tatizo na producer na beat, unanielewa eh? Nginja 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 nginja. Wewe nginja nginja unaijua? Hujaisikia uko chooni, unataka ukacheze. So trust me, the song is nice. The song is good. Chris Brown is so far. Mbona hajacheza nyimbo yangu shemeji? Kwani anaumwa? Si unajua? Kuna pale zombie, his beat, abatiwe. So he did great na ni msanii mzuri, ni kama mbaya leo kwangu mimi hawezi kuwa mbaya, yani ni yeye. Hayo mengine ni personal issue. Ila ni msanii mzuri na hii sasa Bongo bado hakuna anaweza kumfikia. Anajua kutengeneza kiki na anajua kuuza mziki. Hizo kaa haimbi sana kama watu wanavyotaka, ila anajua kusell anachokifanya. That is great. Mimi kanishtua. Na kama ile ndoto kutembea naye narudi.
Unataka tena kutembea nao?
Barabarani toka hapa Kariakoo, Sinza.
Huyo ni Gigy Money, kama tunavyojua ni mtu si wa kuremba, akiamua kusema anasema. Nini maoni yako juu ya hili? Anasema Diamond Platnumz anajua kutengeneza kick na anajua kuuza muziki. Maoni yako ni muhimu zaidi, niache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.